Simba.
Twende bwana.
Yeah, mwana Simba yule.
Sasa wapinzani wenu Mamelodi, wewe unawazungumziaje?
Mamelodi ni timu nzuri, tunawaheshimu, lakini kwa kiwango sasa hivi Yanga tuna kiwango kizuri, hatuwaogopi ila tunawaheshimu. Wana uwekezaji mkubwa, wana level kubwa, kuna vitu wanatuzidi, lakini kimpira sasa mpira hauko hivyo. Hatuwaogopi ila tunawaheshimu.
Lakini mmeambiwa mnacheza na Mamelodi, kiwango chenu cha magoli kimeshuka leo moja.
Sio sababu. Unajua kwanza moja tumemaliza kucheza mechi mbili mfululizo, sawa?
Al Hilal kafungwa juzi. Al Hilal.
Tunapumzika siku mbili. Lakini tena juma ngapi? Jumapili tuna dabi. Umenielewa? Hasa kuna hali ya kupumzika. Leo hatukutumia nguvu kubwa ili tutafute magoli mengi.
Leo tumecheza falageza, falageza.
Umenielewa?
Mamelodi anatufuatilia.
Malengo yetu sisi ilikuwa ni pointi 3, lakini hatutumia nguvu nyingi tutafute magoli mengi. Kwa sababu Jumapili kumbuka tuna dabi. Yeah. Kwa hiyo ni mfumo wa kocha.
Yaani kuna tano nyingine.
Tuna mfumo wa kocha.
Azam
Dozi kubwa mtaitoa
Jumapili njoo ni dabi zipi tunampiga mtu goli 5 Jumapili, kwani mbali?
Tano nyingine. Yaani unakula tano.
Kwani mbali Jumapili? Njoo nimuone goli 5 ziko pale pale.
leo, mlikuwa mnapasha
Tulikuwa tuna tunapasha.
Hii si mazoezi tu ya leo.
Tunapasha magoli moja na mtosha pointi
hapo huwezi kuonyesha mbinu kwa
Yaani
3 ndio muhimu
mpinzani.
unaonyesha mbinu hapa.
Kuonyesha mbinu lazima tucheze falageza.
ili tutunze energy ya Jumapili. Yeah.
Sasa hata kwenye ule ushindi wa goli 5 ambao mlipata kwenye kiwanja hichi, Azam FC wako hapa hapa walikuwa wanaona.
Ndio maana Azam kwanza Azam wametukimbia hapa.
Kwanza ameona tulivyopanga kikosi leo.
Hapa kwao. Na tulitaka tuwakande goli 10 kwao hapa.
Hapa hapa.
Lakini wametukimbia, wamepeleka wapi? Wamepeleka Mkapa kule. Sasa waje hapa waone. Wanajua uwanja wetu tunawaua hata goli 10. Wametukimbia wamepeleka Mkapa kule. Lakini bado tunawakanda kule kule. Yeah.
moto, mtawachia.
Uliza kuhusu mechi.
Ndio maana leo una Jobu, ndio leo una Jobu kaanza namba 6.
Goli 5 Jumapili. Yeah. Sisi ndio wananchi.
Si unaona Jobu.
Umeniumiza sana. Sijapenda. Nilitamani wafungwe lakini sijapenda. Kwa kuwa ni mchezo, acha tu wape pointi 3.
Jezi yako inaashiria wapinzani wa Young Africans katika hatua ya robo finali. Wewe ni mshabiki wa Ubuntu Boss?
Ndio.
Mshabiki wa Mamelodi wewe?
Kabisa kabisa.
Ah, huyo Mamelodi Simba.
Watu kama wakubali.
Mamelodi kabisa kabisa.
Huyo Simba wewe, huyo Simba.
Ah, hapana.
Tukali mimi mdogo wangu namjua mimi. Huyo kainunua juzi nimemkopesha hela huyo hapo.
Ah, wapi?
Ila ni Simba.
Sawa. Huyu mwana Simba.
Unikopesha mimi.
Kwa nyumba hii nakaa nyumba moja.
Mimi sio nasema mdogo wangu mwana Simba huyu.
Huyu kaka mkubwa, huyu anafuatia mimi wa mwisho.
Sawa.
Simba huyo.
Na hii ya nini mbona umegeuza hii ya nini mbona umegeuza?
Yanga.
Ah, geuza tuone, geuza tuone.
Ah, usitokelea kimoja subiri.
Ah, inafanana hii.
Kwa maana mimi nilinunua muda tu kwa ajili ya kuvaa muda mrefu. Mimi nakwambia kitu kimoja.
Wewe ya timu gani?
Hii.
Mbona hata nembo hii na hii sawa, angalia.
Ndio maana nikabadilisha. Mimi nilinunua muda kwa ajili ya kuvaa, ila mimi siwezi kushabikia Mamelodi. Wewe bwana, wewe Simba, sema kweli. Unaona nini?
Ni mwana Simba mimi nafahamu mwana Simba huyu.
Twende bwana.
Yeah, mwana Simba huyu.
Sasa wapinzani wenu Mamelodi, wewe unawazungumziaje?
Mamelodi ni timu nzuri, tunawaheshimu, lakini kwa kiwango sasa hivi Yanga tuna kiwango kizuri, hatuwaogopi ila tunawaheshimu. Wana uwekezaji mkubwa, wana level kubwa, kuna vitu wanatuzidi, lakini kimpira sasa mpira hauko hivyo. Hatuwaogopi ila tunawaheshimu.
Sasa.
Lakini mmeambiwa mnacheza na Mamelodi, kiwango chenu cha magoli kimeshuka leo moja.
Sio sababu. Unajua kwanza moja tumemaliza kucheza mechi mbili mfululizo, sawa?
Al Hilal kafungwa juzi. Al Hilal.
Tunapumzika siku mbili. Lakini tena juma ngapi? Jumapili tuna dabi. Umenielewa? Hasa kuna hali ya kupumzika. Leo hatukutumia nguvu kubwa ili tutafute magoli mengi.
Leo tumecheza falageza, falageza.
Umenielewa?
Mamelodi anatufuatilia.
Malengo yetu sisi ilikuwa ni pointi 3, lakini hatutumia nguvu nyingi tutafute magoli mengi. Kwa sababu Jumapili kumbuka tuna dabi. Yeah. Kwa hiyo ni mfumo wa kocha.
Yaani kuna tano nyingine.
Tuna mfumo wa kocha.
Azam
Dozi kubwa mtaitoa
Jumapili njoo ni dabi zipi tunampiga mtu goli 5 Jumapili, kwani mbali?
Tano nyingine. Yaani unakula tano.
Kwani mbali Jumapili? Njoo nimuone goli 5 ziko pale pale.
leo, mlikuwa mnapasha.
Tulikuwa tunapasha.
Hii si mazoezi tu ya leo.
Tunapasha magoli moja na mtosha pointi
hapo huwezi kuonyesha mbinu kwa
Yaani
3 ndio muhimu
mpinzani.
unaonyesha mbinu hapa.
Kuonyesha mbinu lazima tucheze falageza.
ili tutunze energy ya Jumapili. Yeah.
Sasa hata kwenye ule ushindi wa goli 5 ambao mlipata kwenye kiwanja hichi, Azam FC wako hapa hapa.